Leo ni siku ya pili ya mashindano yetu ya klabu bingwa Afrika Mashariki kwa mchezo wa netiboli. Tulianza tangu jana na leo ni siku ya pili na mechi zinapigwa kama mnavyoona hapo. Tunapiga mechi mbili mbili. Timu zimefika 12, kuna za wanaume 4 na kuna za wanawake 8, na zote zimekuja kushindana, zinacheza kwa mtindo wa ligi, yani ya round robin. Kwa hiyo lazima tuwe na mechi nyingi ili timu zote ziweze kucheza kila mmoja na nyenzake ili kupata uhakika wa nani ni mshindi wa kweli. Mashindano haya yamejumuisha timu 12 ambazo Uganda imeleta timu 4, mbili za wanawake na mbili za wanaume, na Tanzania zipo timu 5 za wanaume 2 na za wanawake 3, na Zanzibar imeleta timu 3 za wanawake. Kenya haikuweza kuleta kwa sababu ya sababu zilizo nje ya uwezo wao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tuna nchi 4 katika mashindano haya, lakini ni nchi 3 zilizoleta timu. Kwa hiyo kwa matarajio yetu tulikuwa tutakiwa na timu karibu 20 na kuendelea, lakini hazikuweza kutimia kwa sababu hizo. Ila kwa hizi zilizopo timu 12, mchezo unaenda vizuri tangu ilivyoanza jana na leo, na tunacheza kwa ufanisi, hakujatokea tatizo lolote, mapungufu yoyote ya kiufundi wala mapungufu yoyote ya mahitaji ya mchezo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tangu tumeanza tunaendelea vizuri, na tunashukuru waliotusapoti kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaamini kwamba pasipo wao mafanikio haya yasingefikiwa, na viongozi wenyewe wa chama cha netiboli, wa timu zilizofika na uongozi wao walioweza kuzifikisha hapa, kwa sababu hakusingeweza kutukia tukio kama timu hazipo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kila kitu kinaendelea. Ninatoa wito kwa wadau, hasa mlioko Dar es Salaam au mlioko Temeke, jamani, kiingilio hakuna, ni bure kabisa, yani ni mguu wako tu unaingia uwanjani.
Timu zote wamejipanga na mashindano yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Kwa kweli mpaka sasa hivi mechi zilivyochezwa, kwa mfano asubuhi wamecheza KVZ na JKT, wametoka draw 37-37. Imeonekana kila mtu amejipanga. Na kwa upande wa wanaume pia timu za wanaume wamejipanga, Smart Boy wa Tanzania na Arusha Jiji na wenyewe wako vizuri, wanapambana zaidi. Ila kwa upande wa Zanzibar pia kuna timu tatu za wanawake ambayo ni Warriors, mabinti wadogo sana lakini wako vizuri. Na wamecheza na Uhamiaji asubuhi, wameonyesha kiwango chao japo wamefungwa. Lakini pia kuna timu ya Zimamoto na KVZ pia wako vizuri. Mashindano haya kwa mara ya kwanza tulitegemea kwa ratiba yetu yataenda mpaka tarehe 21, lakini kutokana na baadhi ya timu kutokufika tutayafanya mpaka tarehe 18 kwa sababu kuna baadhi ya timu zimepungua. Kwa mfano TAMISEMI tulitegemea wangefika, lakini mpaka sasa hawajaja. Na timu za Kenya pia imechangia sana sisi kufupisha haya mashindano kwa sababu tulitegemea wangekuwepo. Lakini pia kulikuwa na timu zingine ambazo tumewaalika kama Zambia, Zimbabwe. Mara ya kwanza walisema wangefika, lakini baada ya mpaka sasa hivi hawakufika na wamesema hawataweza kufika. Lakini tulitegemea mwanzoni kabisa, tulitegemea tungekuwa na timu 28 na nchi 8. Kwa sababu wale wengine waalikwa walithibitisha mwanzoni wangefika, ila kutokana na changamoto hawakuweza kufika.